KASACO TV, we make it happen.
Yes, mabibi na mabwana, karibu sana. Naitwa Raston Foji, nyuma ya kamera kasimama mtu mzima Sele Mwamba. Nipo na mgeni rasmi hapa wa Kiruibi Soshi, siku ya Ebembe to the World, usiku wa mahaba. Sio mwingine ni Janja Nesto, na tutakuwa na mawili matatu hapa kupiga naye story, au sio? Mambo vipi mwanetu?
Poa poa.
Wema.
Eh,
Hebu niambie, ili ku affect vipi kutambulishwa kwamba we ni mgeni rasmi wa siku ya tukio la EP?
alinipa furaha sana.
Ya, uliona hapa sasa naenda kuiwakilisha bendera ya chama. Vipi sasa ulichokifanya na ulivyojiandaa, nini kilienda
Nafikiri vyote vimeenda vizuri. Kwa zoezi tulipiga, uongozi ukakuwa nirekebisha hapa, fanya vifanya hivi, na siku yenyewe tarehe 14 Mungu akasaidia tukapita nayo vizuri.
kwenye maandalizi? Sasa ni mtu gani ambaye huwezi kumsahau alikusaidia mpaka siku ya tukio?
Nafikiri kiongozi Blaza aliniandaa sana siku ya tarehe 14.
CEO mwenyewe, au sio? Yeah. Naomba kujua kitu kimoja. Kuna comment moja ilisema kwamba Kirui ni Wasafi ndogo na Nyagomani ndo Mondi mwenyewe. Kama Kirui ni Wasafi na Nyagomani ndo Mondi mwenyewe, wewe unajikuta nani sasa?
Nafikiri waliosema Kirui ni Wasafi, so yeye Blaza ni watu mashabiki wake ndo walimpa jina la Mondi na wenyewe wanipe jina na mimi.
Kwa hata ukiitwa Mbosso unaenda nalo, sio?
Haina noma.
Goma lako lilinaitwaje ulisema?
Piskali.
Piskali. Piskali moja kati ya magoma ambayo yanakimbia sana mtaani. Vipi, ilikuchukua muda gani kuandika?
Nafikiri ilichukua I think wiki moja ile. Unakuta unaandika hapa na hapa bado. Unaandika nyingine hapa bado. Mungu sasa Sumani kaimalizia.
Kuna verse ambayo CEO alikuambia kwamba hii hapa toa.
Hamna. Maana kipindi naandaa Piskali sikuwa natambulisha ngoma kwa uongozi. Ila kiongozi aliposikia ile ngoma anambia, dogo hii hapa kali. Ngoja niweke mguu sasa hapo. Alivyoweka mguu nafikiri njia naiona.
Yes, kama mgeni rasmi sasa, mwaka bado mbichi huu, unajipangaje sasa kwenye ile battle la mwaka huu?
Nafikiri tutafanya makubwa. Makubwa ni mengi, na Jumamosi hapa tu video itakuwa soon. Tutafanya kazi nyingi nzuri.
Yes, kuna mtu ambaye baada ya wewe kuingia kwenye mziki aliamua kukutenga kabisa.
Hamna, nao wote.
Ya, lakini kuna historia kwamba familia yako wengi wanaimba gospel. Kwa nini wewe ulikuja huku usiimbe gospel?
Nafikiri haya ni mambo ya Mungu tu. Mungu alinijalia nije huku.
Hivi wanakuchukuliaje kwanza kwamba wewe ni wao ni waimba gospel, sasa wewe umeamua kuimba huku, wanakuchukuliaje pale kwenye maisha ya familia nyumbani?
Nafikiri wote wananipenda. Kuacha babu tu mzaa mama.
Babu ndo anataka umwimbie Mungu wazi.
Yaani yeye hata niongee naye wapi, hata chooni wapi, mwimbie Mungu tu, mwimbie Mungu. Sasa Mungu alimbariki nije huku.
We vipi? Unajikuta siku moja ukifanya kazi nje ya Kirui?
Sidhani.
Yeah. Msichana ambaye anajipanga kudeti na Janja Nesto ajiandae na nini?
Nafikiri awe mkweli tu. Na awe na mapenzi ya dhati.
Vipi, au kumuonea Bobo wivu wakati anamtambulisha Sabrina pale? Kuna kitu labda kalikutachi siku ile kwamba na mimi ningekuwa na
Hamna. Wale ni wakubwa, waache mambo yao.
tuachie. Kwa hiyo kuna muda na wewe utafika labda tumtambulishe na wewe utamtambulisha shemeji hadharani vile,
Nafikiri utafika.
au na wewe utakuwa na mahusiano ya siri siri.
Muda utafika mtamjua.
Yes. CEO ni mtu ambaye anamiliki wanawake wengi. Ushawahi kufikiria na siku moja utapita kwenye zile zile njia, labda na siku moja na mimi nitakuwa kama CEO na vifaa kama vitatu hivi vinne.
Nafikiri Mungu akinibariki inawezekana.
Na utamiliki kama pisi nne hivi. Ni aina gani ya wanawake ambao Janja anapendelea? Weusi sana, weupe sana, au rangi tu nomo?
Na rangi noma.
Ikiwa mweupe sana jao.
Akinipenda nampenda.
Okay. Yaani uchagui rangi, akija tu tayari tunaishi.
Kuna mtu ambaye tayari msichana ashajipendekeza DM kumtaka Janja Nesto?
Hamna. Wakambini hamna.
Hapa hamna. Lakini mambele huko
Wapo.
kwamba utawezaje sasa kuishi nao, wewe upo huku wenyewe wapo huku.
Sijui wenyewe ndo wanajua sasa wataishije nami.
Janja Nesto, umeingia kwenye muziki ambao una heka heka nyingi, harakati nyingi. Vipi sasa umejipangaje kukabiliana na huu mzigo wa superstar?
Nafikiri hekaheka tumezikuta na tutaangalia jinsi gani ya kukabiliana nazo na tutazishinda.
Yes. Janja Nesto ni msanii ambaye umesainiwa na Kirui. Ukipata kolabo nje ya Kirui, utaenda au utamwambia mzee, mimi ni damu tu hapa sitoki?
Nafikiri uongozi ukikubali naenda.
Kufanya kolabo na Janja Nesto, mtu ajiandae na kiasi gani?
Waulize viongozi.
Kwenye show yoyote ukihitajika, mtu ajiandae na kiasi gani?
Nafikiri uongozi utawaambia. Mimi nasubiri tu ratiba ya uongozi, hawa show inabidi huyu jamaa afanyie hivi, leteni hivi, fanyeni hivi.
Na maswali ya
Nafikiri mimi naenda. Mimi nasubiri tu kauli ya uongozi.
na maswali ya yes no. Sawa? Ya Janja Nesto anakunywa pombe.
No.
Janja Nesto ashawahi kugombana kisa mapenzi.
Hata si wazi.
Janja Nesto ashawahi kuulizwa na dem.
Hamna.
Janja Nesto aliwahi kulala nje kisa kumsubiria dem.
Hamna.
Janja Nesto ashawahi kugombaniwa na madem.
Hamna.
Janja Nesto bado bikra.
Hamna.
Tayari. Janja Nesto anaga rafiki.
Na marafiki wengi
Janja Nesto ashiriki sana shughuli za kifamilia.
anashiriki.
Ni kitu gani ambacho ukipata fursa saizi ya kukibadilisha kwenye maisha yako utakibadilisha?
Sijui umri, sijui nini.
Kwamba ungesogeza kidogo au ungerudi nyuma kidogo kama miaka 3 hivi mbele ili umfikie CEO.
Ningesogeza kidogo. Hamna. Hamna.
Eh? Yes, ukipewa nafasi moja ya kuzungumza na wasanii wa nyumbani kwetu hapa home, dakika moja utawaambia nini ili kufanya mziki wetu uende?
Nafikiri wapo kwenye hekaheka, inabidi waongeze juhudi na bidii. Na sisi wadogo zao ambao tunakuja, inabidi na sisi tuongeze bidii ili tufike pale ambapo walipo, na waongeze bidii waendelee mbele.
Kuna EP yoyote unadhani itakuja kufunika Bembe to the World mwaka huu?
Sidhani.
Kuna ngoma ambayo itakuja kuifunika Piskali?
Labda iwe tena ya kwetu.
Kama wewe ndo utakuwa umepewa tuzo 5 ukabidhi kwa wasanii, unaanza na nani?
Naanza na Blaza,
Kisha
nampa Bob,
2, watatu, 4,
nampa Zuu, nachukua mimi.
5.
Ya tano nampa Kinko.
Kwa hiyo wote tumejipa. Yeah. Saizi upo chini ya lebo by the way. Ni kitu gani ambacho ulitarajia kukikuta kwenye lebo ukaja ukakikuta kipo tofauti?
Nafikiri mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Yeah.
Sijui kama nitakuta kibovu au kizuri, kwa mimi nimezaliwa pale pale.
Kwa hiyo umezaliwa ndani ya lebo na unaendelea kuishi ndani ya lebo. Haya bwana, tumalize story yetu na swali moja la kizushi. Kati ya kumrudia ex wako na kuhesabu kilo 2 za mchele punje moja moja, wewe unahisi utafanya nini?
Mimi narudia ex. Nataka niife.
Kwa hiyo uvivu wa kuhesabu sasa.
Siwezi.
Sawa bwana, waambie mashabiki neno moja tuhitimishe story ya kwetu hii hapa.
Mashabiki wa Kirui, mashabiki wa Kasaco TV na wale ambao wananikubali. Nafikiri video ya Piskali itakuwa out Jumamosi. Nachoomba na nachohitaji kwenu ni support. Nahitaji support yenu kwa video ni kali, na nafikiri Jumamosi mtaenjoy. Kwa tayari Jumamosi toa support tufike mbali zaidi. Asanteni sana.
Yes bana, nilikuwa na mgeni rasmi huyu hapa wa Bembe to the World.
Tumepiga story hapa tumemaliza. Naitwa Raston 4G, mme wenu ndivyo wamezoea kuniita, lakini siku hizi naitwa DRX. Zingatia sana DRX. Nyuma ya kamera yupo Sele.
KASACO TV, we make it happen.